Mambo vipi na karibu sana kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, tukiwa na tatu kali kama kawaida kwenye hashtag zilizo trend kupitia YouTube channel yako ya Planta Media. Ukiwa tayari umesubscribe pamoja na kugonga kengele ili uendelee kukachi ile the vibe na feeling kupitia Bongo Tanzania. So story ya kwanza inahusiana na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya kuacha jumbe yenye mafumbo ndani yake na kuonyesha kwamba huenda kuna mtu ambaye alilengwa kupitia fumbo hilo ambalo lililengwa kupitia mitandao ya kijamii. Again vile vile story ya pili ni kuhusiana na ukaribu kati ya Wema Sepetu pamoja na mama mkwe wake wa zamani ambaye anafahamika kama Mama Dangote, hii ikiwa imezua maswali mengi zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini vile vile beef la Diamond Platnumz akiwa kama the CEO wa klabu WCB, vile vile CEO wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM liendelea kuonekana kuwa ni kali zaidi kati yake pamoja na the CEO wa EFM pamoja na TVE. So zote ni kali zaidi, story zote tatu ukiwa umesubscribe na gongele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Nikianza na kwanza ambaye inamhusisha mwanamitindo Hamisa Mobetto kupitia Tanzania, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amedondosha jumbe na mwisho siku jumbe hii kutafsiriwa kama huenda ilikuwa ni fumbo ambalo Hamisa amelifumbia kwa watu ambao huenda walikuwa wakimzungumzia vibaya, watu ambao wamekuwa wakimtafutia tu maneno mpaka Hamisa Mobetto kupelekea kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hamisa ni star ambaye mara nyingi sana hakuwagi ni mtu yule kuja mitandaoni kulipuka ama kuelezea kitu ambacho anakuwa kikipitia, yani kitu ambacho kinakuwa kikimuumiza zaidi na zaidi. Hamisa mara nyingi anaonekana tu kuleta maneno haya katika mafumbo na hata kupelekea Hamisa Mobetto kufanya hiki. Inaonekana si ni mtu ambaye kama amepata challenge nyingi sana hapo nyuma na kupelekea paka kuamua kuweka wazi kabisa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hamisa Mobetto aliposti na kuandika hivi: "Somebody's mad at you right now because you pick peace over drama." Akasema kwamba yani kuna mtu sasa hivi amekuwa akikukasirikia tu kwa sababu wao ulichagua amani zaidi kuliko hizi drama drama za kimitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikiendelea. Kama unafahamu, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Okechi Donna, wawili hao wakiwa ni wanawake ambao walishakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, hivi sasa wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, na hii kuzua maswali mengi zaidi hususan kwa mashabiki kudai kwamba huenda kuna drama anaitengeneza, huenda kuna kiki anaitengeneza, ama huenda watu hao wawili wameamua kuungana ili tu kuweza kumshusha Zari the Boss Lady ama kuitumia nafasi kama hii kama kumuongelea vibaya zaidi Zari the Boss Lady. Yaani wengine wanakuambia kwamba ameamua kuongeza nguvu kwa sababu ilikuwa ni jeshi la mtu mmoja, lakini by the way hivi sasa itakuwa ni Hamisa pamoja na Tanasha Donna versus Zari the Boss Lady, wote wakiwa ni kama wanawake ambao tayari walishakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini vile ni wanawake ambao wamekuwa na watoto pamoja na star huyo kimziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa mujibu wa neno lake Peace alivyosema, hii ikawa inaelekezi moja kwa moja, na kama unafahamu kuna interview nyingi zile ambazo zimekuwa zikimuelekezea Hamisa Mobetto kuhusiana na ukaribu wake na Tanasha Donna, japokuwa yeye anadai kabisa kwamba Diamond Platnumz alilifahamu hili swala kabla yeye kuwa na ukaribu na Tanasha, lakini vile vile Diamond pia aliweka wazi kwamba yeye anafahamu ukaribu ambao unaendelea kati ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, na anachoamini pale ni kazi tu ama ile support tu ambayo wamekuwa wakipeana. Lakini vile vile hichi kitu cha kusema peace, yani amani ambayo Hamisa ameizungumzia, inaonekana wazi inawezekana tu ni amani ambayo amekuwa nayo hivi sasa baada ya kuwa na uhusiano mzuri zaidi na mmoja wanawake ambao pia alikuwa kwenye mahusiano ni Diamond Platnumz. Kitu tunaamini kwamba huenda wanawake ambao walishakuwa na mahusiano na mwanaume mmoja haitakiwi kuwa na ukaribu, lakini so far Hamisa na Tanasha Donna ni kama ameamua kurekebisha kabisa hii kauli na kuweza kuweka ushikaji mkubwa sana, na ndio maana hivi sasa unaona Hamisa amekuwa ni mtu ambaye anasupport sana kazi za Tanasha. At the same time vile vile Tanasha Donna amekuwa akiendelea kusupport zaidi kazi za mwanamitindo huyu Hamisa Mobetto, na hii vile vile ni sambamba na Diamond Platnumz kuonekana kutaka tu amani kati yake pamoja na mzazi mwenzie Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya pia kusupport kazi ambazo Hamisa amekuwa anazifanya. Lakini baada tu kufanya hivi, tunafahamu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye haishiwagi na vitingi vingi sana kupitia mitandao ya kijamii. So baada ya Hamisa kuwa na ukaribu mkubwa sana Tanasha, ndiko ambako tukaanza kuona ile maneno kwa Zari the Boss Lady alikuwa akiongea kwenye ukurasa wa Instagram Dangote kwa kucomment kwamba huenda atarogwa kwa sababu tu amekuwa akimpost zaidi mtoto wake ya kwanza ambaye anafahamika kama Tiffah. So ni kama dongo hili limeelekezwa kwa Zari the Boss Lady kwa kuonekana kwamba huenda ameona ukaribu wa Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto huko kwa ajili ya drama, lakini mwisho siku ukaribu Hamisa anadai yeye uko kwa ajili ya amani tu, na mwisho siku basi Zari the Boss Lady inabidi aelewe hili swala, na kama asipoelewa basi inabidi naye pia aunge tela na kuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wameamua kutengeneza peace badala ya kutengeneza drama kupitia mitandao ya kijamii.
So nini comment yako unaweza kudondosha kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, ukiwa unaendelea kucatch the vibe ama feeling kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So story ya pili vile vile ni kuhusiana na mwanamitindo lakini vile vile Miss Tanzania 2006 the Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, ambaye wengi tunafahamu kwamba Wema alibang sana kwenye mahusiano alivyokuwa pamoja na star kimziki Diamond Platnumz. Hii ni couple ambayo inawezekana hata leo hii tu Diamond Platnumz akitaka kuirudia basi itakuwa ni issue ambayo wabongo wengi zaidi watakuwa wameikubali kutokana tu na jinsi ambavyo walikuwa wakipendezeana na jinsi ambavyo walitengeneza tension kubwa sana kupitia mziki na kupitia sanaa kiujumla. So kuna video ambayo Mama Dangote amepostiwa na mume wake ambaye anafahamika kama Uncle Shamte kupitia ukurasa wake wa Instagram. Video hii ikiwa inamuonyesha kama Mama Dangote akiwa amevalia gauni fulani vizuri tu, lakini vile akiwa kama mume wake huyo Uncle Shamte anamuuliza nani ambaye alimnunulia nguo, nani aliyempa nguo na maswali mengine kama hayo. Lakini ukisikiza video hii ni kama Uncle Shamte alikuwa anamuuliza Mama Dangote, nguo hii umeipata wapi? Gema Mama Dangote akadai kwamba nguo hii ilipewa na Wema Sepetu na kusema kwamba alikuwa ni mkwe wake wa zamani ambaye alimpatia nguo hii. Kama unafahamu ni way back kama miaka 6 iliyopita tangia Diamond Platnumz alipokuwa na mahusiano na mwanamitindo huyu Hamisa Tanasha, Amin nazungumzia Wema Sepetu, ambaye mpaka leo hii wanadai kuwa ni washikaji tu kwa sababu tayari Diamond amepitia kwenye mahusiano mengi baada ya kuachana na Wema. La Wema pia amepitia kwenye mahusiano mengi zaidi tu baada ya kuachana na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. Kilichovutia wengi zaidi lakini vile kufanya maswali kujirudia tena kama either ni kweli Diamond Platnumz akiwa kama the single boy hivi anaweza akawa ameamua kurudiana na Wema Sepetu, ama Mama Dangote akaonekana kama kuvutia kasi zaidi ya mwanae Diamond Platnumz kuweza kurudiana tena pamoja na Miss Tanzania 2006 ambaye anafahamika kama Wema Sepetu. Na hii imekuja baada ile comment ambayo Wema Sepetu aliiachia kupitia ukurasa wa Instagram ya Uncle Shamte baada ya kilichoonekana kwamba Mama Dangote ameivalia ile nguo ambayo Wema Sepetu alimpatia way back, yani miaka mingi sana, kipindi kile ambako alikuwa ni mama mkwe wake. Wema Sepetu aliandika hivi nikinukuu, jamani mami yake unajua kutunza mashallah, alafu akaandika vimoji fulani vya makopakopa. Akaendelea kusema kwamba umenifanya nikutafutie zawadi nyingine nzuri, akamtag at Mama Dangote, alafu akaweka na makopakopa. Tunafahamu kwamba wanawake wengi sana ambao walishakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz baada ya kuachana na star huyo kimuziki wamekuwa wakilalamika sana kwamba Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye anaingilia sana mahusiano, ni mtu ambaye alisababisha mahusiano hayo kuvunjika. Hii tulisikia kwa Tanasha Donna, tulisikia vile vile kwa Hamisa, tulisikia vile vile kwa Zari the Boss Lady, lakini inaonekana kuwa ni tofauti zaidi kwa Wema Sepetu. Ikija kwa upande wake inaonekana kwamba huenda yeye na Mama Dangote basi huenda walikuwa na ushikaji mkubwa sana, maneno ambao waliiva kindakindaki, na hii kupelekea ukaribu wao kuwa ni mkubwa zaidi na kuto kumsikia Wema Sepetu akilalamika kuhusiana na Mama Dangote ama Mama Dangote kulalamika kuhusiana na Wema Sepetu. Na kwa jinsi ya comment yake basi inaonekana kwamba huenda ushikaji unaweza ukaendelea, na hichi ndio kitu ambacho wengi walihisi kwamba huenda Wema Sepetu akaa kama amevutiwa kasi hivi na Mama Dangote kurudiana na Diamond Platnumz baada ya kudai kwamba huenda atamtafutia zawadi nyingine Mama Dangote, akiwa kama ameona ni mtu ambaye anatunza sana zawadi ile ambayo alimpatia kwa mara ya kwanza ambako alikuwa kama mama mkwe wake. Kwa nini zaidi ambacho nahisi inawezekana ikawa Wema Sepetu kuongea hili jambo ameliongea tu out of love, kwamba huenda ameshukuru tu kwa sababu ni mtu ambaye ameivalia kweli ile nguo ambayo alimpatia, ama unahisi ikawa ni kweli amevutiwa kasi kidesign fulani na Mama Dangote, na huenda ndo akawa the future wife wa star kimziki Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond anadai iko single the same time vile Wema Sepetu anasema iko kwenye mahusiano ambayo yako kisiri zaidi. So nini comment yako? Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Na on the story number 3 ni kuhusiana na mkanganyiko kama beef ambayo imeendelea kuchochewa zaidi kati ya Diamond Platnumz pamoja na CEO wa Record Label, naweza nikasema CEO wa EFM pamoja na TVE. Watu hao wawili wameingizwa kwenye beef kubwa zaidi. Hii ni baada ya kuonekana kwa maneno ambao wamekuwa wakichukuliana watangazaji mahili zaidi. Yaani Diamond huenda anamchukua mtangazaji huyu, huyu anachukua huku, yaani mwisho siku kila mmoja amekuwa anaondoka na mtangazaji wake, na hii kuonekana kwamba huenda wanaweza wakatengeneza beef kubwa zaidi. Ilianza mwanzoni kabisa ambako Diamond Platnumz aliamua kumchukua Maulid Kitenge kupitia EFM, na hii kupelekea kama EFM kwenye kitengo ambacho Maulid alisimama kuteleleka kidogo, na baadaye kuonekana Jonija Wasafi kuchukuliwa tena na EFM. So this time tena anayefahamika kama RDJ Mami ambaye ni DJ mkali zaidi kwa Bongo, naweza nikasema ni DJ mkali vile vile kupitia EFM, amedondoka rasmi kabisa kupitia Wasafi FM, na ili kuwa live kupitia kipindi kile ambacho kinafahamika kama kipindi Cha Big Sunday Live ambako DJ Mami huyo mwenyewe akapiga show ya nguvu, lakini vile kukiri kabisa kwamba hivi sasa hafahamiki kama RDJ Mami, lakini vile anafahamika kama DJ Mami wa Wasafi FM. So hichi kawa ni kitu kikubwa zaidi. So kama mashabiki wa Diamond Platnumz ama mashabiki tu wa mziki mkali zaidi, tunafahamu ile kazi ambayo DJ Mami anakuwa akiifanyaga, na hii kuonyesha kwamba ni dalili zote zaidi ya kwamba hivi sasa timu nyingine tena imeongezeka kupitia Wasafi FM na kuongeza juhudi kubwa zaidi katika sanaa hii ya kimziki. So nini comment yako kuhusiana na hili swala? Pia unahisi hizi kashikashi zitakuwa zikiendelea kati ya watu hao wawili, zungumzia mameneja ama CEO wa kampuni hizi mbili, Wasafi pamoja na AFM, lakini vile unahisi kati ya mimba na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hivi sasa inaweza ikakuza zaidi sanaa ya kimziki ama huenda ikawa inaendelea kutenganisha na kuwa zaidi sanaa hii ya kimziki, kwa sababu inapelekea baadhi ya ngoma ya msanii kuto kupigwa kwenye redio fulani kwa sababu tu ya beef ambazo zimekuwa zikiendelea. Endelea kusubscribe, lakini vile vile usisahau kugonga kengele kupitia YouTube channel yako.